Watching CFAM TV, House of Prayer.
Tutasaidiana pia salama kidogo. Haleluya. Basi tunachukua nafasi kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kutupa uhai asubuhi ya leo
Ishoki Enkai enashe amu ishoo yiok enkishui tena olong. Ena rishata naishoo yiok
ambaye ametupa ili tupate kusimama kwa nafasi hii.
pee kitashe tena rishata
Nashukuru kila mmoja wetu ambaye amefika katika ibada hii, watakatifu wote,
nishukoki enashe pooki ng'ae otabawua naa ena ibada ena olong.
ni kwa ajili Bwana kutupa neema hiyo ya uhai tuwawepo katika nyumba ya Mungu.
Naa tenkaraki nishoo Enkai enkishui nidimie yiok maatabau
Basi ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametupa
enkae kenya sidai ena naishoo yiok Olaitoriani
na tuna sababu sana kumshukuru Bwana Yesu.
nikiata eorikinoto nikishukokinye Enkai enashe.
Kwa hiyo karibuni sana asubuhi ya leo katika Jumapili ya leo,
Neeku kintoomon ntae tena Jumapili ena olong,
ambayo unasikia au ambayo uko mbali au ambao unatazama, nasema karibu katika wakati huu
iyie oning'ito, iyie olakua, iyie oing'orita ekintoomon tena sinye iyie
ya kwenda kusikia neno la Mungu ambaye Bwana anasema nini asubuhi ya leo kwa ajili ya maisha yetu.
piilo aning' ororei le Nkai ajo kainyoo ejoito Enkai teshumata enkishui ang'.
Mungu kuongea na watu wake kila siku na kila saa,
Eniro Enkai iltung'anak lenyenak toosai pookin
na ndio maana asubuhi ya leo Mungu anaenda kuongea na maisha yetu asubuhi ya leo.
naa ina peegira Enkai airorie iyiook tena kenya.
Kwa hiyo tunataka tuende katika neno la Mungu asubuhi ya leo ambaye Bwana ameweka ndani ya moyo wetu asubuhi ya leo, na natumaini Bwana atatubariki sana.
Neeku matijing'a ororei le Nkai tena olong, otipika Enkai atua enkishui ang' tena olong. Naa kaata osiligi ajo kelo Enkai amayian iyiook.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kila Ngai amayian iyiook.
Mungu ataenda kutubariki.
Kipuo aning' ororei le Nkai naa ekipuo aimaki kuhusu enkipirta ilomon supati lengordunoto.
Naenda kusikia neno la Mungu. Na tunaenda kuzungumzia kichwa ya neno kwamba neno ama wokovu, neno la wokovu.
Haleluya.
Haleluya.
Ilomon supati lengordunoto.
Ni maneno mema ya wokovu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Misi Yesu ole.
Jina la Yesu libarikiwe.
Misi Yesu ole.
Itipika sidai.
Majo, mayo.
Haleluya.
Amen.
Ilomon supati lengordunoto.
Maneno mazuri ya wokovu.
Haleluya.
Haleluya.
Eton taake.
Ukombozi, maneno ya ukombozi.
Lengordunoto.
Maneno ya ukombozi.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikipuo ajing embuku najo ene Isaya ematua enye 61
Tunaenda kuingia kitabu ya Isaya mlango wa 61
irkereri naara ake kisum tinewueji
mistari miwili tu tutasoma hapo,
nairo peno naa kemayian iyiook Enkai.
na nizungumze kidogo na Mungu atatubariki.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo oltung'ani otii tayari tempalai e Kiswahili
Mtu tu ambaye ako tayari kwa kitabu ya Kiswahili
peisumaki iyiook orkereri le dukuya mpaka orkereri liokuni.
atusomee mstari wa kwanza hadi wa tatu, na Mungu atatubariki.
Nemayian iyiook Olaitoriani. Kipuo aimaki ilomon supati lengordunoto tena kenya.
Tunaenda kuzungumzia maneno ya ukombozi asubuhi ya leo.
Haleluya.
Haleluya.
Naa kemayian iyiook Olaitoriani.
Na Mungu ataenda kutubariki. 1 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliyekubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Ndio. Etii enkiyang'et Enkai shumata nanu.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Nejo amu atubukoko Olaitoriani eilata aput.
maana Bwana amenimwagia mafuta kuniteua na akanituma
Nejo nairriwaa matoliki ilaisinak ororei supat.
niwaambie maskini neno la Mungu,
Naliki iloena elakunoto enye.
na wafungwa kufunguliwa kwao,
Ormodook emboloto oonkonyek enye.
na vipofu kufunguliwa macho yao,
Nejo ororei le Nkai nchere nalimu olari otonyorrayie Enkai iltung'anak lenyenak.
na pia kunena Mwaka ambao Mungu amekubalia watu wake.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore ororei naa ketii imbaa uni atua ashu imbaa ong'uan.
Neno hili liko mambo matatu ama manne ndani yake.
Ore ele rorei naa ketii engordunoto atua.
Hili neno liko na ukombozi ndani yake.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ketii enjeunoto atua nikintajeunieki.
Wokovu iko ndani ambayo umeokolewa wewe, na ukombozi iko ndani.
Netii elakunoto atua. Meisisi Enkai ang' eshumata.
Bwana Yesu asifiwe.
Niruburu sii lootigilate tauja.
Na kuwatia ambao waliovunjika.
Meisisi Enkai ang' eshumata.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore engolon ashu eilata Enkai naa kelaku oltung'ani ashu naa kibelekeny.
Nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu unafanyia mtu ukombozi ama kumbadilishia maisha.
Haleluya. Ninye peetejo tenewueji etii enkiyang'et Enkai shumata nanu.
Haleluya. Na ndio maana amesema Roho wa Bwana yu juu yangu ili anitume
Nejo pairriwaa matoliki ilaisinak ororei supat.
niwaambie maskini neno la Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Kelaku ororei ilaisinak.
Neno la Mungu linaokoa maskini,
Neme ilaisinak lemeeta toki.
na sio wale maskini ambao hawana kitu.
Mee ninye eimakita Bibilia.
Hao sio ndio Mungu anasema.
Meimakita oltung'ani litu enya endaa.
Biblia haizungumzii mtu ambaye hajakula chakula.
Meimaki oltung'ani lemeeta nkishu.
Haizungumzii kuhusu mtu ambaye ana ng'ombe.
Meimaki oltung'ani lemeeta mpisai.
Haizungumzii kuhusu mtu ambaye hana pesa.
Kake ore olaisinani teneimaki Bibilia naa oltung'ani lemeeta Yesu ninye egira aimaki.
Lakini maskini ambaye Biblia inasema ni mtu ambaye hana Yesu ndiye maskini.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninye eji olaisinani.
Ni yeye anaitwa masikini.
Meisisi Enkai ang' shumata.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Oltung'ani lemeeta Yesu.
Ni mtu ambaye hana Yesu.
Ore orkasis oota pooki toki nemeeta Yesu
Tajiri ambaye kuna kila kitu lakini hana Yesu, huyo ni masikini kabisa.
naa olaisinani ilo tung'ani. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ejo pejo Bibilia nchere naliki ilaisinak ororei supat.
Biblia inatuambia, na nitawaambia masikini neno habari njema.
Haleluya.
Haleluya.
Ilomon supati lenkordunoto.
Habari njema ya ukombozi.
Haleluya.
Haleluya.
Naliki iloena elakunoto enye.
Na niwaambie wafungwa kufunguliwa kwao.
Ore ele rorei nelaku iloena.
Hili neno linawafungua waliofungwa.
Jina la Yesu libarikiwe.
Na karne Yesu.
Mayiolo ajo keng'ae taata otii ene neena.
Ni nani leo ako hapa?
Jina la Yesu libarikiwe.
Kama na karne Yesu.
Haleluya. Amu kelaku ororei le Nkai iloena.
Haleluya. Maana neno linafungua waliofungwa
Nejo nelae aisho meshomo.
na wapatia kuwa huru na waende.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore oltung'ani oena naa oltung'ani lemeidim, meeta entoki naidim ataasa.
Mtu ambaye amefungwa ni mtu ambaye hakuna kitu anaweza kufanya.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore entoki naena naa entoki natipikaki atua ewueji neje.
Kitu ambayo imefungwa ni kitu ambayo imewekwa mahali fulani.
Meisisi Yesu oleng.
Yesu asifiwe.
Ore oshi oltung'ani tenibung'i nepiki atua korokoroni
Mtu akikamatwa huwa anawekwa ndani ya korokoroni.
neji eteenaki.
Na inasemekana amefungwa.
Naa pookin peelakuni teniiruk ele kitok pee kilakuni.
Na kufunguliwa kwake ni yule ambaye mkubwa akubali ufunguliwe.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Naa ore tele rorei netii iltung'anak oena naa kelaku ele rorei le Nkai.
Hata pia ndani ya neno kuna watu ambao wamefungwa na hili neno ndio linawafungua.
Jina la Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore iyie olakua, oyie ing'orita, oyie oinining'ito,
Wewe ambao uko mbali na unasikia na unaona,
kiyieu engolon nikiyieu eilata Enkai.
tunahitaji nguvu za Mungu na mafuta ya Mungu.
Amu kelaku Enkai iloena.
Maana Mungu anawafungua waliofungwa
Kitajeu Enkai lelo litu ejeu.
na kuwaokoa wale ambao hawajaokoka
Kiruburup ele rorei lootigilate tauja.
na kuwatia moyo wale ambao wamevunjika moyo.
Idimayu niewuo duo taata kitigile tau tenaa kenya.
Pengine umekuja asubuhi leo umevunjika moyo,
Idimayu neeta niimayie kewarie.
labda umepitia mambo mengi usiku ama wiki hii,
Idimayu niimayie tena wiki. Kake ore tena kenya najoki oltung'ani le Nkai, etii ororei le Nkai likilo airuburup.
lakini asubuhi leo nakwambia mtu wa Mungu, neno la Mungu liko litakutia moyo, litaenda kukutia moyo.
Etii ororei le Nkai likilo aitagol. Etii ororei le Nkai likilo alaku tena kenya.
Neno la Mungu liko likufanyia ukombozi katika jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Naliki irmodook emboloto oonkonyek enye.
Na kuambia vipofu kufunguliwa macho yao.
Kelaku Olaitoriani abol inkonyek lelo modook.
Mungu ataenda kuwafungua vipofu macho yao.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ore ele rorei naa kelaku.
Neno hili linafungua,
Ore ele rorei naa kishiunye.
neno hili linaponya.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amu keeta engolon ororei le Nkai.
Maana liko na nguvu neno la Mungu, liko na uwezo neno la Mungu.
Keeta enkidimata ororei le Nkai. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiyieu engolon Enkai tiatua yiok.
Tunahitaji nguvu za Mungu asubuhi ya leo.
Kiyieu eilata Enkai teshumata yiok.
Tunahitaji mafuta ya Mungu juu ya maisha yetu.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ayewuo ajoki tena kenya oltung'ani le Nkai.
Nimekuja kuambia asubuhi ya leo kuna ukombozi ndani ya neno la Mungu.
Ketii elakunoto atua ele rorei. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nalaku tesinkaisho naena.
Na kuwatoa ndani ya utumwa wale ambao wamefungwa.
Haleluya.
Haleluya.
Nalo aisho meshomo.
Na kuwafungua waende.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Keng'ae taata oewuo tena kenya ena?
Ni nani leo amekuja akiwa amefungwa asubuhi ya leo?
Haleluya.
Haleluya.
Ore eneta naa loompukunot kumok.
Vifungo ni ya namna nyingi.
Ore ndamunot kumok naa eneta.
Mawazo mengi ni kufungwa.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ore emoyian naa eneta.
Hata ugonjwa ni kufungwa.
Mayiolo ajo kanyoo taata tena kenya igira aisiligu tolaitoriani.
Sijui asubuhi ya leo unatarajia nini kwa Mungu?
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kake entoki nai pajoki oltung'ani le Nkai, ketii elakunoto atua ele rorei.
Lakini nataka nikwambie tu mtu wa Mungu, kuna ukombozi ndani ya neno la Mungu.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amu etejo kalaku looena.
Maana imesema atawafungua waliofungwa
Naitangasaki irmodook emboloto oonkonyek enye.
na kuwatangazia vipofu kufunguliwa macho yao.
Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Neeku ore ena kenya oltung'ani le Nkai, isiliga amu ketii ele rorei engolon.
Kwa hiyo asubuhi ya leo mtu wa Mungu, mtumainie Mungu maana neno hili liko na nguvu.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ore eilata naa kekutu.
Mafuta inateua mtu.
Ore te Biblia naa ore eilata esiai enye naa peekutieki iltung'anak,
Mafuta ndani ya Biblia ilikuwa kazi yake ni kuwateua watu ama kuwachagua na kuwaponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa.
nishiunye iltamoyia, nelaku looena. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Neeku ore ena olong kasidai tenisilig ororei le Nkai
Kwa hiyo siku ya leo ni vizuri ukitumainia neno la Bwana,
amu ketii elakunoto atua ele rorei le Nkai.
maana kuna ukombozi ndani ya neno la Mungu na pia kuna uponyaji ndani ya neno la Mungu.
Ketii enkishiunoto atua ele rorei le Nkai. Meisisi Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Naa kemayian iyiook Olaitoriani.
Na Mungu atatubariki.
Amen.
Amen.
Hebu soma hiyo mstari wa mtumishi wa Mungu, soma hiyo mstari wa kwanza peke yake tu.
Somo lile la
Peke yake.
Inasema ya kwamba Roho wa Bwana Mungu i juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu iwi juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
maana Bwana amenitia mafuta
niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
nihubirie wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo,
Amenituma kuwaganga aliyevunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
niwatangazie mateka uhuru wao.
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Ehe.
Mungu inafungua.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore ake pee kidoyio eilata Enkai naa lasima kiasishore Enkai eshumata.
Mafuta ya Mungu ikikushukia, lazima Mungu akutumie.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ore eilata naa kegol tumoto eilata.
Mafuta kupata ni ngumu.
Kegol tumoto eilata.
Ni ngumu sana.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Amu keeta nkumok nias piitum ena ilata Enkai.
Maana kuna mambo mengi utafanya ili upate mafuta.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Naa ore ena ilata Enkai naa ekirriwaa.
Kwa hiyo mafuta hii inakutuma wewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu ole.
Haleluya.
Haleluya.
Tunahitaji mafuta ya Mungu.
Kiiwe eilata Enkai.
Tunahitaji nguvu za Mungu.
Kiiwe engolon Enkai.
Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Kiyieu naa entii Enkai ndani ya maisha metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Mafuta inafungua, mafuta inaponya, ni mafuta inafanya mtu awe na ile uwepo wa utukufu wa Mungu.
Ore eilata naa kelaku. Ore eilata naa kishiunye. Ore kiko eilata metaa iyata ina tii Enkai.
Hata mafuta ya kawaida inakuwaga ya muhimu kwa chakula.
Ore ninye eilata oshiake naa sidai sinye tendaa.
Kwa hiyo hata ukipika chakula vizuri na kukaranga vizuri, kama hakuna mafuta, hiyo chakula itakuwa bure.
Ore sinye niyier endaa esidai nemetii eilata neeku enepesho ina daa.
Pia Mkristo ambaye ameokoka vizuri na anaenda mbinguni, lakini hauna mafuta wa Mungu, itakuwa kuna kile mmekupungukia.
Olotajeuo neesita mbaa sidan Enkai nemeeta eilata naa pesho.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kila mmoja wetu mafuta wa Mungu ambaye ni nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu.
Kiyieu pooki ng'ae eilata Enkai. Aa engolon Enkai tiatua enkishui ang'.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo asubuhi ya leo mwambie Mungu, nahitaji hiyo nguvu, nahitaji hiyo mafuta.
Neeku ore tenakenya, tiaki Enkai ayieu ina golon. Tiaki ayieu ina ilata.
Mafuta inavunja nira.
Ore ina ilata naa kegil.
Haleluya.
Haleluya.
Inavunja nira.
Kegil nena baa enaimin.
Haleluya.
Meisisi Yesu oleng.
Mafuta inaokoa, mafuta inaponya, mafuta inaganga.
Ekitajeu eilata naa kishiunye. Ore eilata naa kitukuj aitagol.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Wala amevunjika moyo, anatiwa nguvu moyo tena,
Lorgilate tauja nitokini aitukuj aitagol.
anaganga, anaunganisha.
Nepuoi aitagol.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hiyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, tunapoendelea katika ibada ya leo, Hebu tamani uwepo wa Mungu na mafuta ya Mungu juu ya maisha yako.
Neeku ore tena kenya oltung'ani le Nkai, ore kipoito Ibada. Tang'uarra eilata Enkai engolon enye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Daudi alipakwa mafuta, alitenda mambo ambaye hajawahi tenda.
Ore inakata peeli Daudi, etaasa mbaa kituak nitu aikata ees.
Aliua watu ambao hajawahi ua.
Etara litu aikata eer metuata.
Aliua Goliath ambaye alikuwa amekuwa tisho.
Etara Goliath olaa ninye apa oitaa enyamali.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Lakini wakati amepakwa mafuta, maana mafuta ni nguvu, mafuta ni uwezo wa Mungu, na akatenda mambo ambayo haijawahi tendeka.
Kake ore inakata peeli eilata, amu ore eilata naa engolon Enkai, nees imbaa nitu aikata eesa.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Maana ameteuliwa na akamwagiwa mafuta.
Amu etegeluaki nebukokini eilata.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Kumbe mafuta kuna level inakupeleka.
Amu ore eilata naa keeta ewueji eroruata nikiya.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Wagonjwa watapona.
Ekishiu iltamoyia.
Haleluya.
Haleluya.
Waliofungwa na mapepo na maroho zote za giza inafunguliwa.
Ore loibung'a iltiruani, nkeeketa pookin naiduru nepuoi alaku lelo tung'anak.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Mafuta ya Mungu ambayo ni nguvu na uwepo wa Mungu.
Ore eilata Enkai naa engolon naa esieti Enkai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Na mafuta haina mama, haina mzee au kijana.
Ore eilata nemeeta entasat ashu orpayian ashu enkerai.
Haleluya.
Meisisi Yesu oleng.
Ikiwekwa juu ya maisha yako unakuwa mtu wa tofauti kabisa.
Enepiki shumata enkishui ino naa keeku oltung'ani opaashari tukul.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Daudi wakati amepakwa mafuta amekuwa mtu tofauti.
Ore apa peeli Daudi teilata neeku oltung'ani opaashari oleng.
Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, mtu leo apokee mafuta asubuhi ya leo, uweza wa Jehova asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ore tenakenya tenkarna e Yesu, teneng'amai oltung'ani eilata tenakenya, enkidimata e Mungu tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Mafuta inateua, mafuta inakutoa nyuma mpaka mbele.
Ore eilata naa kegelu ntokitin. Ore eilata nintayu tiabori nikiya dukuya.
Mafuta unakuwa mtu ambaye tofauti.
Eeku oltung'ani opaashari tenkaraki eilata.
Jina la Yesu libarikiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Wamasai anajua mambo ya kuteua
Eyiolo Irmaasai ina siai napuoi aagelu oltung'ani, aaput oltung'ani.
ashu aput. Haleluya.
Haleluya.
Ene ilasho neini irkuoo nekerraa nekineji.
Ndama akizaliwa ama watoto wa mbuzi akizaliwa,
Naa idol olooku oloing'oni amu idol ake ajo ore ele midong'i ele.
unaona ile ambayo itakuwa dume haitasagwa tena,
Haleluya. Haleluya. Naa kejo midong'i ele amu keng'uroyie ele, keeta empeu.
na wanasema hii haisagwa kwa sababu hii imechaguliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Teniking'oru Enkai basi naa kimpilipilu kejoyie ake ajo ore ele keeta ewueji neloito.
Tukimtafuta Mungu hata utaanza kuonekana kwamba huyu kuna mahali anapelekwa na Mungu.
Nitum eilata nagiligil enkiyang'ata pookin olasakuto, enkiyang'ata olpepoi tenkarna Olaitoriani Yesu.
Una mafuta ya kuvunja mapepo yote katika jina la Yesu.
Maisoma Zaburi pailo aidip
Tusome kitabu ya Zaburi nimalizie.
45 mstari wa 6 na wa 7.
Nitasoma 45 mstari wa 6 na wa 7.
Ndio.
Inasema ya kwamba kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipanda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Haleluya.
Nasema kwa sababu umekubali
Ore amu itonyorra iyie supatisho, maape iltung'anak lenkai. Haleluya. Nyoo nairowuaja?
kwa Kiswahili,
Ore amu itonyorra iyie supatisho, nijo ejo keeta opishana.
kwa sababu umependa haki.
Haleluya.
Haleluya.
Nimbayu enkarrueisho.
Na ukachukia maovu, na hiyo mafuta
Ore ina ilata nikitubukokoki nadooyo toolalashera linono.
ambaye umemwagiwa mafuta ambayo iko juu ya ndugu zako.
Haleluya.
Haleluya.
Enaa nejia ejo.
Ambayo isemi hivyo.
Mwalimu soma kisie yiok.
Hebu tusomee.
Esupatisho nimba enkarruoisho.
Nimba enkarrueisho
Metaa ore Enkai Nai ino kitubukoko eilata aput teina ilata eng'ida nikintulusoo toolchoreta linonok.
ino.
Mafuta ya Mungu,
Ore amu itonyorra iyie supatisho, kanyoo kaiteng'en ele kereri entoki nabo.
kwa sababu umependa haki. Neno hili la mstari hili linanifundisha jambo moja,
Ore eilata nemetum pooki tung'ani ena ilata.
kwamba mafuta sio kila mtu anapata.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Oltung'ani onyor esupatisho ninye ong'amu ena ilata.
Ni mtu ambaye anapenda haki ndio anapokea mafuta.
Ninye ong'amu ena ilata, oltung'ani onyor esupatisho.
Ni mtu ambaye anapenda haki ndio anapokea mafuta na huchukia maovu.
Nimbai enkarrueisho. Kanyoo enkarrueisho?
Maovu ni nini?
Imbaa nemeitiship Olaitoriani.
Ni mambo ambayo Furahishi Mungu.
Meisisi Enkai ang' eshumata.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Naa teneeku oltung'ani oiba ntorrok enkarrueisho,
Na ukiwa mtu ambaye unachukia mabaya ama maovu, na mafuta hii inakuja juu yako.
nelotu eilata Enkai shumata iyie. Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Eilata Enkai, engolon wenkidimata Enkai tiatua iyiook.
Ni mafuta ya Mungu, ni nguvu na uweza ndani ya Mungu ndani yetu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Neeku ore ena olong oltung'ani lenkai, takwata engolon Enkai.
Siku ya leo mtu wa Mungu, tamani nguvu za Mungu.
Esipa kitajeutuo, kintadowuo taa nanu entoki nai.
Ni ukweli tumeokoka.
Haleluya.
Haleluya.
Esipa kitajeutuo, kake kiyieu eilata Enkai.
Ni ukweli tumeokoka, lakini tunataka mafuta ya Mungu.
Esipa kigira alikio, kake kiyieu eilata Enkai.
Ni ukweli tunaeneza Injili, lakini tunahitaji hii mafuta.
Esipa kigira arany, kake kiyieu eilata Enkai teshumata iyiook.
Ni ukweli tunaimba, lakini tunataka hii mafuta juu ya maisha yetu.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunahitaji mafuta ya Mungu, tunahitaji uweza wa Bwana.
Kiyieu ena ilata, kiyieu enkidimata Enkai metamaana enkarna e Yesu tiatua enkishui ang'.
Jina la Yesu libarikiwe. Katika maisha yetu tukiwa na nguvu na uweza wa Bwana, hatutatenda mabaya tena.
Kiyieu engolon Enkai enkidimata, mikintoki aas intorrok metamaana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Lakini moto wa Mungu, uwezo wa Mungu ikiwa ndani ya maisha yetu, tutatenda mambo mazuri wa Bwana.
Amu Enkai etetii Yesu atua yiok, aias imbaa supati metamaana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Hatutatenda mabaya tena, maana tutakaa ndani ya neno la Mungu na ndani ya uwezo wake Bwana.
Mikintoki aas intorrok amu kiton tiatua ororei Enkai o tiatua enkidimata Enkai.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mafuta sio kila mtu anapewa.
Iseseni. Ore eilata mee pooki ng'ae ake otum.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamaana enkarna e Yesu.
Ni mtu ambaye ataamua kabisa
Oltung'ani otumura nabo aton tiatua Yesu.
kukaa ndani ya Yesu, na ndani ya Yesu ni ndani ya neno la Mungu.
Ore tiatua Yesu naa atua ororei Enkai.
Na umpatie neno nafasi katika maisha yako, na ukubali katika maisha yako neno la Bwana.
Nchoo ororei erishata tenkishui ino. Niruko ororei Enkai tenkishui ino.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamaana enkarna e Yesu.
Na Mungu atatupaka mafuta.
Naa kelo Enkai aya yiok eilata.
Mungu atatupa nguvu na uweza wake katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Naa kelo Enkai aisho enkidimata engolon tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Na utainuliwa kupita mandugu zako.
Naa ekilepunyeki aitulus ilalashera linonok.
Mafuta itakuwa juu ya maisha yako.
Ore ena ilata naa keeku teshumata enkishui ino.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamaana enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Neema yaliyo barikiwa.
Na Mungu atubariki.
Kaja umatira ila tangai tena.
Ni wangapi wanatafuta mafuta ya Mungu siku ya leo?
Ni wangapi anatamani mafuta ya Mungu au nguvu za Bwana katika maisha yao asubuhi ya leo?
Kaja ong'or eilata Enkai tiatua enkishui enye ena olong.
Inakutegemea wewe mtu wa Mungu, utamani uwe na ile moyo wa kutaka.
Iyie itegemea oltung'ani Enkai. Piitum ilata leyieunoto.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamaana enkarna e Yesu.
Ewa ikile kilaka irony ngieng'eta, nkuti kiyeng'eta nirony.
Utakuwa na wagandamiza mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nirony ngieng'eta aipurupur.
Na kuwafinya kabisa.
Etii nkuti tauja oogira aisilisili yiok tenkaraki mikiata eilata.
Kuna maroho ambayo inatutesa kwa sababu hatuna mafuta.
Ore eilata Enkai tenikitum naa epuo aipurupur nkuti kiyeng'eta.
Mafuta ya Mungu tukipata tutakuwa tunagandamiza mapepo.
Jina la Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Mitoki atoyu.
Hautakuwa mkavu tena.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana utakuwa na moto wa Mungu.
Amu keeku iyata enkima Enkai.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Asubuhi ya leo nasema Mungu awabariki.
Ore ena kenya duo metamayiana Enkai shumata.
Lakini asubuhi ya leo mtu wa Mungu, tamani nguvu na utukufu wa Bwana katika maisha yako.
Naa kajoki tena kenya oltung'ani Enkai. Tang'uarra engolon enkidimata engolon Enkai.
Kwa hiyo hata wao ambao unasikia ukiwa mbali, tamani uwepo wa Mungu.
Ata iyie oning'ito ilakwa, tang'uarra ina entii Enkai.
Tamani nguvu za Bwana katika maisha yako.
Tang'uarra engolon Enkai tenkishui ino.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tenkarna e Yesu Kristo.
Asubuhi ya leo watu wa Mungu, Mungu awabariki.
Ore ena kenya metamayiana Enkai shumata, tenkaraki erishata, metamayiana Enkai shumata.
Ni kwa ajili ya muda. Bwana awabariki sana, na tukae ndani ya neno la Mungu na tutapata uwezo na utukufu wake Bwana.
Namatoni tiatua engolon Enkai. Naa ekitum engolon wenkidimata oltung'ani Enkai.
Mungu wa uzima awabariki.
Metamayiana Enkai shumata.
Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana.
Matumo tenkaraki Enkai.
Baba yetu, tunakushukuru.
Apa lang lekipir tenkarna e Yesu.
Asante maana umesema nasi asubuhi ya leo.
Ashe metang'amayie yiok tena kenya.
Jina lako libarikiwe na liinuliwe.
Metamayiana enkarna ino nilepunyeki.
Umesema nasi, ubarikiwe Mungu wa neema.
Itejo ino.
Neno lako ni kweli ndani ya maisha yetu.
Ore ino nesipa.
Asante maana tutapona leo.
Ashe amu kinchiu taata.
Asante maana kwa hii neno tutafunguliwa.
Ashe amu ino nakilakuni yiok.
Asante kwa hii neno tutatiwa nguvu katika jina la Yesu.
Amu ore ino kitagoli yiok tenkarna e Yesu.
Fungua aliyefungwa mfalme asubuhi ya leo.
Talaka oloota oloina tena kenya.
Asante maana wewe ni baba yetu.
Ashe mira papai lang.
Tunapoendelea katika ibada hii, Mungu wa utukufu uwe pamoja nasi.
Ore kipoito dukuya tena ibada, Enkai ira tenebo yiok.
Tunaalika uwepo na utukufu wako.
Kintamoo entii ino.
Asante maana wewe ni baba yetu, na utusaidie tukae katika neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Ashe mira papai lang. Tareto yiok matodua ororei lenkai. Tenkarna makilani e Yesu.
Uabudiwe na hata uinuliwe, maana unastahili Mungu wetu.
Nchoo kilepunye nikiseremie. Amu kinarikino.
Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba, tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Tenkarna e Yesu. Olairoriani lang naa kitoomono. Matejo pookin esai.
Mungu wa uzima abariki.
Enkai shumata, basi Enkai sukubariki.
Bwana atende mwema.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.